Ni time ya E-News Big Stories, lakini before that ngoja nikupe mchango kutoka Wakabet Betting Company kubwa kutoka hapa Tanzania ambayo inakuwezesha wewe kushinda kwa 100% chochote kile ambacho utakuwa umebeti, lakini unaweza kujishindia hadi milioni 69 kupitia zile bonus ambazo wamezitoa ni Teleza Waka pamoja na Karibu Bonus. Sasa jinsi ya kucheza ama kujisajili, unatakiwa uwe na application ya Wakabet. Unaandika jina lako, alafu namba yako ya simu, alafu namba yako ya siri, alafu unaandika zile key code ambazo ni EATV. Bwana, that's Wakabet, tukacheze wote. Kwenye stories leo tunaye Whozu ambaye ana date na Tunda, lakini hapa katikati Tunda ameonekana akiwa na mtu mwingine, so stories zikaja kama Whozu na Tunda wame break up, lakini kupitia ukurasa wa Instagram amesema Whozu hakuna aliyeachika, lakini kuna story mbili tatu kwamba Whozu anategemea kuwa baba hivi karibuni kutoka kwa Tunda, yani Tunda kidogo ni mama kijacho. Kuna ukweli juu ya hilo lolote? Huyo hapo Whozu kwenye E-News.
Nashukuru sana.
Na huu ndio wanaume, hata mama wazazi wakisikia wanaona yes, mwanetu kidume.
Yeah, anapambana. Yeah.
Imebaki miezi mingapi mpaka sasa hivi? Bwana, tunategemea soon tutakuita baba mzee.
Lakini inshallah Mwenyezi Mungu akijalia mambo yanakuwa fresh kabisa. Kwa hiyo tumuombe, namuomba Mwenyezi Mungu pia kwa sababu lazima nijiombee pia mwenyewe. Naomba Mwenyezi Mungu anisaidie mambo yakae sawa. Yeah.
Unakanusha taarifa hizi au unadhani muda bado sahihi wa kuzungumza?
Mimi niseme tu muda bado.
Sio kwamba tunakanusha.
Yeah, muda bado.
Sikilizeni nyie, hatujasimama hapa kwa ajili ya kukanusha.
Muda bado.
Muda rasmi wa kuzungumza hivi vitu ni bado.
Utafika, muda ukifika inaonekana vitu havijifichi. Kwa hiyo tutaongea tu. Na mtoto ni baraka, kwa hiyo huwezi ukachagua. Mwenyezi Mungu akikupa mtoto wa kiume unakubali, akikupa mtoto wa kike utakubali. So mambo ya kuchagua mimi siyapagi priority kubwa sana kwenye maisha yangu. Yeah, mimi fresh atakayetokea huyo huyo.
Atayekuja ndio huyo huyo.
Yaani mimi nikiwa na mtoto wa kiume, nikiwa na mtoto wa kike, it's a blessing. I'm happy for that. Yaani mimi niko poa. Sure bro, I'm telling you. Yeah.
Kuna watu wanapigaga ramli, ah bwana, mimi na mind mtoto wa kiume, mimi na mind mtoto wa kike, akija nitaenjoy.
Mtoto ni mtoto, anaweza akaja mtoto wa kiume mwisho wa siku akawa yani mimi ni mtoto ni mtoto bana. Lakini najua kweli kuna watu ambao wanapenda mimi mtoto wa kiume, mimi mtoto wa kike, lakini tayari ni mtoto wako. Kwa hiyo mimi siwezi kumpangia Mwenyezi Mungu anipe mtoto wa aina gani. Yeye atakayeniletea mimi fresh. Yeah. Sababu nafikiri hata mama yangu mimi hakupangiwa. Nafikiri hata mama yangu mimi alinizaa mimi na aliridhika pia. Kwa hiyo na mimi hata nikizaa mtoto wa kiume nitaridhika, nikipata mtoto wa kike nitaridhika pia. Yeah.
Wa kwanza, wa pili, mpaka wangapi atakuwa ndo mwisho?
Watatu. Yeah.
Mtoto wa tatu tu.
Yeah, watoto watatu na naomba Mungu wawe wamechanganyika kidogo, wa kike na kiume, labda wasio wote madume au wasio wote wa kike.
Unamaanisha nini? Kama inakuja hivi inakataa, kama unakuja unakataa.
Kidi fulani, yani kama anakuja kama ukweli kama sio ukweli, yani inakuwa hivyo.
Mitaa inasema kwamba dada yetu Tunda ana kama miezi 4 hivi hapa mbeleni au 5. Fanikiwa kupata mtoto na nasikia ushaenda kufanya scanning, yani umescan umejua mtoto wa aina gani na ushaanza kufanya maandalizi ya mavazi na vitu vingine vya mtoto.
Mimi naomba niseme tu kitu kimoja. Naendelea vizuri, iko na mambo yake, iko na mishe zake na plan nyingi za kufanya sana mwaka huu 2020. Lakini kwangu mimi naomba tuongelee sana muziki wangu, tu discuss muziki wangu sababu pia mimi pia ni msanii, nafanya kazi ya muziki, naimba watu, watu wananisupport, watu wananiamini. So tusiongee sana mambo ambayo yanapoteza attention ya muziki, yanapoteza ya kazi yangu, no. Mahusiano yapo yana sehemu yake, na mimi pia muziki una sehemu yangu, tena muziki una sehemu kubwa zaidi. So tusimuongelee sana mtu, mwisho wa siku anaweza akajing'ata huko. Kwa hiyo nachojua mimi kwamba yeye yuko poa, yuko fresh, na mimi pia niko fresh, yani tupo cool yani. Kila mtu anafanya mambo yake kwa inavyotakiwa. Yeah, nakuomba sana tusiongelee hayo mambo.
Bonge moja la ngoma.
Yeah, man, hapo sawa, hapo tunaenda sawa. Bonge moja la ngoma Turn Me On, nimemshirikisha S2 Keys, produced by S2 Keys, studio ni Pluto, video kafanya Jose, director Jose. Ngoma ni kali, watu wanaipenda, watoto wa kike, na nimepinduka kwa sababu tangu nimeanza kufanya muziki sikuwahi kuimba imba sana muziki wa mapenzi na nini. So nimejaribu kuingia pia kwenye soko la mapenzi na naona nimepokelewa vizuri.
Na watu wameipenda nyimbo, watu wananisupport sana. Mimi naomba waendelee kunisupport kwa sababu sasa hivi mwaka huu 2020 nafikiri ndio mwaka ambao zitakuwa zinatoka zile collab ambazo nimezifanya ambazo ni za nje ya East Africa na kuna nyingine za West Africa. Na ni mwaka ambao pia nitakuwa napiga back to back. Na ni mwaka ambao pia lebo yangu itaanza kutoa yani activities zitakuwa zipo nyingi kama nilivyokuwa naongelea. Ni mwaka ambao pia nimeplan kufungua duka langu wiki ijayo. So watu waniombee na watu wanipokee pia, waendelee kunisupport nikifungua duka, nikitoa nyimbo. Mimi nawapenda sana na ninashukuru sana kwa support na sina cha kuwalipa, lakini Mwenyezi Mungu atawalipa zaidi. Yeah.